Tarehe 14, 2025. Jina langu ni Germain Hassan Kiahwere nikiwa Kivu Kaskazini, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X MTV DRC, LinkedIn MTV News. Taarifa kuu ni watu wa Oicha washuhudiwa vifo vya wenzio baada ya kuuawa mashambani wilayani Irumu. Mjini Beni, wanawake wa askari jeshi waandamana kuomba malipo na kuboresha maisha ya waume wao. Ni hayo kwa siku ya leo, andamana nami tangu mwanzo hadi tamati ya makala haya. Moja kwa moja tunaanzia Oicha wilayani Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wapiganaji wazalendo waombwa wote kuondoka misituni na kurudi katika kambi ya Nyaleke kupata mafunzo. Hii ni baada ya mauaji ya watu wilayani Irumu na kuleta kazi ngumu kwa jeshi. Javier Kasairo, mmoja wa waratibu wa mashirika za kiraia wilayani Beni, amekuwa na mkutano na wakuu viongozi wa kijeshi.
Hapa kwa Oicha hali iko ovyo, sababu katika makata zote kunakuwa matanga ya vifo ya wale ambao wamefariki, sababu tunakuwa na watu karibia 41 ambao wamefariki, na miongoni mwa wao karibu watu 30 walizikwa hapa Oicha. Ndio karta zote zinajaa makifo na inaleta huzuni. Ya pili ni kwamba watu wote ambao wanalima huku wanafanya mashamba huku ni wanakuwa hapa Oicha. Hivi wanasikitika kuona njia kwamba njia zinakuwa tena na matatizo kama mbele. Na ya tatu ni kuweza kutafuta kujua nini inakuwa shida, sababu kuna kuwa mashamba ambazo wanashindwa tena kuingia ndani. Mekungambo ya makelele hakuna, ni tu hali ya hofu, hali ya kushangaa na kuhuzunika ambao tunaishi katika Oicha sasa hivi.
Kusema kwamba wakulima wote wanaokwenda kule mkoa wa Ituri ni watu ya Oicha.
Hakika wote, hakuna hata mmoja ambaye anakuwa kula mbali kuwa katika miongoni mwa hao. Wote wanakuwa, wengi wao wanakuwa Oicha. Kuna karibu wa sita ambao walikuwa wa Butembo, wameshaenda Butembo. Kuna watu 11 ambao wamezikwa Eringeti na wawili wamezikwa ngambo ya Manyama Beume. Wengi wote wamezikwa hapa Oicha.
Na mkiangalia hii inatokana na nini? Kwa sababu wiki iliyopita ni kwamba kulianzishwa operation za kijeshi za muungano wa UPDF karibu na Mongamba wilayani Mambasa huko Ituri. Hii inaweza kuwa sababu ama nini?
Ndio moja ya sababu ya kuripuka kwa hawa watu ni hakika kufatana na hiyo mapambano ama moto ama yani nguvu ambazo jeshi na UPDF wametumikishwa kuweza kubomoa ngome za hawa watu. Basi kila mara, haiko tu mara kwanza, kila mara wakati wanapata hiyo moto wanakuwa tu na hiyo njia ya kutafuta kuonesha kwamba wanakuwa na hiyo uwezo na wanafanya tu mambo kama haya. Sasa malheureusement wanaweza wanaendea tu wakaaji kuliko kuendea wajeshi, kuliko pambana wajeshi wao. Ni kusema ni kufuatana hiyo mabomo ndipo wanafanya yenyewe tunaita reprisal kwa wakaaji ambao wanakuwa katika maeneo za huko kote ambapo wanakaa.
Sasa nyinyi kama mashirika ya kiraia na viongozi pengine wa kijeshi wanapea shauri gani kwa wakulima? Kwa sababu ukiangalia hayo mapori kuanzia Eringeti kwenda pale Irumu kwenda wapi, kuna wakazi wako ndani ya mapori.
Sasa sisi tumetoka, tuliweza kumwambia administrator ya kwamba hatutaweza kuchunguza hiyo jambo tukiwa Oicha. Hivi tumekuwa na administrator na komite ya secretary yake yote, wajeshi wote na wa UPDF na sisi sote tumekuwa Manyama Beu kuweza kufanya uchambuzi pamoja. Tunapofika tukakuta kwamba kuna mchanganyiko kati ya wale ambao wanajiita wazalendo. Maeneo zote ambapo mlifariki watu kuna vikundi karibia 20 za hao wazalendo, na wao wote hawajuane hata, na wengi wanakuwa na wakubwa ambao hawajue, na vikundi vyote havijulikane pia na viongozi wa nchi ambao vinamiliki huko. Wengi wametoka kule Maruchuru, Magoma, wanakuja huku, wanaweza wanasema wanakuja simamia wazalendo huku kama vikundi vya majimaji. La hivi Adui wakati aliingia kwa hiyo namna, akianza ongea Kiswahili, akianza ongea Kinande kufikia wakaaji, na hapo wakawakaribisha kuwaza ni wao ambao wamefika, na wengi wao walikufa katika hiyo njia. Na tukasema wajikazi hawa wote watoke huko waende Nyaleke wafate mafunzo kusudi wanapokuja wakwe katika coordination moja ya vizuri pamoja na jeshi, sababu hiyo confusion inaweza endelesha kuisha wakaaji huko. Na pili tukasema kwamba jeshi na polisi wajikaze kuweza kuongeza idadi yao kusudi waweze kutia majeshi mapolisi katika maeneo fulani fulani ambazo hao watu wanazoea kuweza kuingia ndani, sababu wanaporegea hivyo wanapaswa kurudi tu katika hizo maeneo na kufanya maafa kama hayo ambayo wamefanya huko.
Ukiangalia kwa jumla katika wiki moja ni watu wangapi ambao mmepata habari kwamba wamekufa katika wiki moja?
Idadi tunayo ni watu 41 na 41 ambao kabisa kweli tuna uhakika kwao. Ile mahesabu zingine zote si haina ukamilifu, lakini wale ambao tuna uhakika kwao ni watu 41 ambao hakika wameweza kuhakikishiwa na ambao wameonekana kwamba wamefariki.
Huku eneo la Mambasa na Biakato hali hiyo ikizusha wasiwasi kubwa. Ereston Siviwa yuko Mangina.
Kwa wiki moja sasa, wale ambao wameuawa kupitia mauaji ya kimbari inayotekelezwa na ADF katika wilaya Mambasa na wilayani Irumu mkoani Ituri, idadi imefikia kiwango cha watu 70 hivi ambao wameuawa, na zaidi sana ni wakulima ambao wanapatikana maeneo ndio wanaendelea kulengwa na kuuawa kiolela hivi, na wanataka sana serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na lile la Uganda ndani ya operesheni ya umoja ambayo imepangwa kwa jina la Operesheni Shujaa iweze kuendelea na mapigano dhidi ya hao wapiganaji wa ADF walipowafyeka eneo za Elake. Kwa sasa ADF ilikuwa imesambaa na huko nafasi walikokimbilia basi wamejiunganisha na hilo, basi matokeo yameanza kuonekana, wako wakiendeleza mauaji ya kimbari. Kama kumbukumbu hivi, mwanaasasi wa utetezi haki za kibinadamu Fredi Mbayahi aliweza kutanguliza siku zilizopita na kutaka vikosi vinavyolinda usalama, yaani jeshi la serikali la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waangalie jinsi gani ya kupiga doria na kuendeleza msako dhidi ya hao wapiganaji wa ADF ili wakijikusanya wapate moto. Lakini sasa basi vita ama msako huo kwa mrazi, msako huo hauendelei na wamekaa kimya kisha kuwapiga wapiganaji wa ADF maeneo ya Elake walikokuwa wamekuwa wamekaa na kupiga kambi katika eneo za pembezoni mwa kijiji hicho, na kama tulivyokuwa tukitanguliza kwenye taarifa zetu mbalimbali, walikuwa wakitoza kodi zisizojulikana na serikali. Wakulima wote wataka amani iweze kurejea katika maeneo, kwa sababu tulikuwa tumehitimu sasa miaka miwili tangu tusahau mauaji ya kimbari inayoendelea kutekelezwa na ADF. Kwa sasa tena imekuwa mtuko na wamekuja watu wakiwa wamejisahau. Ndio maana idadi inaendelea kuongezeka siku baada ya siku, na watu walikuwa wameanza kupiga kambi ndani ya mashamba zao ili kufuatilia usafi wa kakao, ili kuona shamba ikiwa safi na hata mavuno iweze kufika kipindi cha mavuno kukiwa kumetengenea. Kwa sasa serikali iangalie jinsi gani itaweza kufuatilia hao wapiganaji wa ADF na kuwatokomeza kabisa.
ADF ikiwa tatizo kubwa kwa usalama wa wananchi, kama anavyosema mmoja wa wakazi eneo la Luna aliyezungumza na MTV Online. Tukitoka kwenye masuala ya ADF tunarudi mjini Beni ambako wanawake wenye athira wameandamana katika mji wa Beni wakiomba bwana zao kuboresha maisha, hasa askari jeshi. Oripa Chibangu ni mmoja wa waandamanaji.
Niko.
Na uchungu hapa miaka 3.5 hii sipokee salaire ya bwanangu. Pengine nina kuyaka nishamaliza miezi 3 hapa, mimi nalalaka nje, habanipatiaka hata sanfra.
Sasa unadhani msalera bwanako nenda wapi?
Salaire ya bwanangu sijua beba na ikamataka, bananiambia bananiandikia bloqué ije. Mimi nakosa kama ile bloqué ije bandugu inatoka wapi? Tunaisha na matension ya bloqué ije. Miaka 3.5 sipokee papa.
Watoto wao wakiomba kulipwa kwani baba zao walifariki kwa kupigania taifa la DRC.
Tuko na bakubwa, bakubwa biko hapa, banajua ka yetu sie baorphelin. Baba betu walikufa Goma, balitumikia hii inchi ya Kongo. Haiko kusema bakutumikaka, balitumikia hii inchi, na tuko na droit ya salaire ya bababa yetu, na tuko na droit ya salaire ya babwana.
Hakuna kutoka pale, msiogope mtu.
Njo habari yenye iko bakubwa inchi baona hii problème. Kila mara biko natuambia se IG bloqué, IG bloqué, IG bloqué, njo kusema nini?
Tunatoka Goma souffrance.
Eh? Tunatoka Goma souffrance.
En plus de cela, hatutaki M23 mu dossier yetu. Dossier yetu tunafaa grève, mais hatupendi M23 ijiimplique. Ni dossier na tuangalia sie na bakubwa yetu, mais bakubwa yetu watupatie droit zetu.
Wewe ni nani?
Mie niko orphelin militaire, mimi natoka Goma. Babangu alikufa muvita ya M23 ya 2012. Mon père est mort pour cette nation. Je suis l'enfant d'un héros national.
Na kitu gani njoo naomba?
Mi naomba banipatie mshahara ya babangu aliacha. Tunapokeaka chaque mois, mais depuis notre arrivée à Beni bako na tucompliquer. Comment banaweza tupokelesha miezi 3, kisha sasa tunafika mwingine miezi yengine ya kufuata wanatuambia que bloqué IG. Sie hatujue bile, batupatie pesa yetu, baba yetu walikufa juu ya hii nchi, na kama hii nchi ngali na résister mpaka saizi, parce que kulikuwa benye balipiganiaka mbele na bengine ngali napigania mpaka leo.
Hii bendera nyekundu unaivaa kwa nini?
Hii bendera nyekundu inaonyesha hasira niko nayo na damu ya baba yangu yenye ilimwangika juu ya hii nchi. Naomba pesa mshahara ya baba yangu aliacha juu niweze kuishi na nijikamate en charge mimi na baloko yangu. Baba na mama shaba shaka kufa, mimi nabakia mimi peke na baloko yangu.
Na hapa Beni unaishi namna gani?
Hapa Beni niko nalala nje parce que depuis mon arrivée bakubwa bako atona tunalala nje, mimi batuangaikie. Bamwa kalala koza kafi, wengine kalala mbele ya maduka na kuna mwenye anafanya nini anabakamata en charge.
Magumu ikiendelea hapa na pale, wanawake wa askari jeshi wakilalamikia kutohudumiwa na serikali ya Kongo.
Tulifika hapa kubalabala juu ya pesa yetu. Depuis tulikimbia vita Goma, tulifika hapa depuis janvier paka leo. Tulifika hapa juu ya maneno ya makuta, banasema voir IG bloqué. Tuko nalala na batoto inje, mamvule iko natunyeshea, make tuko nateseka. Benjetu baisha kufa hata sita.
Na nini njo mnaomba kwa serikali?
Kitu tunalomba batupatie makuta yetu. Tuko nalala mubaya mubaya mubaya. Shida yetu atupatie makuta yetu, shie mesha atupatie makuta yetu.
Bwana wenu yuko wapi?
Babwana yetu baisha kufa.
Wachambuzi wa kisiasa kwa upande wao wakisema, Ashili Kapanga yuko mjini Kinshasa.
Sheria inaweza kuonyesha namna gani hiki tunaita solde yake, kusema mshahara yake itaendelea kupokelewa, na ni jamaa yake tu, yani bibi na watoto mayatima, sababu jana mayatima ndio wenye wanakuwa na ruhusa ya kupokea hizo pesa. So, unajua kwa nchi yetu kwa mambo mengi sana ya giza, watu wanafanya malisting, wanaongeza watu wasiojulikana waende kupokea pesa. Sasa hivi mtu wakati anafariki, iko heri sana kumshughulikia, kwani anafariki juu ya nchi, anafariki juu ya kupigania Kongo. Sasa wakati anafariki hivyo, pesa zake zikuliwa wajane na mayatima wakose hata sabuni hata maji ya kunywa, sio vizuri. Na hiyo ndio inaacha mara mingi sana jeshi wanakuwa wakitomboka. Ndio kwa maana wakati hao mabindi na majana mayatima wa jeshi waliofariki kwenye mapambano wanapenda kufanya mgomo ya maandamano, iko heri sana viongozi wawasikilize, wasikie kilio kyao na nini wanaomba, ili kuanga za juu waweze kupata solution haraka. Hawa watu wanakuwa na sheria pia ya kuishi, sheria mambo yote. Si vizuri mtu akishafariki na anafariki juu ya nchi, pesa zake waende wakazisumbua, waende wakazikule. Hapana. Naomba viongozi wa nchi, viongozi kuanza kule ku hali ya chini, ni waangalie namna gani wataweza kufanya haraka ili hii mambo iweze kupata solution haraka na hawa wajane na mayatima wapate sheria yao.
Mkoa wa Ituri, wapiganaji wa FRP wakianza hamasisha makundi mengine yenye silaha na wakaaji kujenga amani na usalama mkoani Ituri kwa nia ya amani. Costa Sambagalwa yuko Bunia.
Ni kisha mazungumzo ambayo ilipitikana huko kwenye mtaa ya Aru ambapo vikundi vya kumiliki silaha ya Ituri ziliweza kuungana na kuweza kutatua mambo ya amani, ndio iliacha wapiganaji wa FRPI huko kwa Walendu Bindi waliweza kuanza kusensibilize vijana, kusensibilize makabila mbalimbali huko kwenye Bukiringi, kijiji ambayo inapatikana kabisa karibu kilomita 100 na mji wa Bunia.
Na ni hapo walianza kusensibiliser makabila, kusensibiliser vijana na wale ambao wameweka silaha waweze kuacha kwa ajili ya amani katika jimbo la Ituri.
Na nadhani kwamba hamasa hiyo itasaidia.
Tuna imani ya kwamba huko kwenye Irumu ambapo wale wapiganaji wa FRPI wamepatikana kunaweza kurudishwa kwa amani, ila matatizo ni huko mtaa Djugu ndipo tumeona kabisa wapiganaji wa Djugu, CODECO na wengine hawataki kabisa maneno ya amani, kwani siku ya leo wameshambulia kambi ya wakimbizi ya Che pale kwa Losandrema, wameua mkimbizi moja na wameumiza wengine na wameleta kabisa vurugu huko, na hiyo ni shida. Na kwa hiyo tu huko mtaa ya Djugu ni tutafahamu ya kwamba mazungumzo ilipita huko Aru, vikundi vinavyomiliki silaha waliweza kukamata hatua ya kuweza kutumika kwa ajili ya amani, lakini mapambano iliripotiwa kati ya wanajeshi wa CRP na jeshi FARDC na wanajeshi 10 ya RP waliweza kuuliwa, donc walipoteza maisha katika mapambano hiyo. Donc FARDC inaonyesha kabisa ya kwamba wao wanakuwa juu na wamekuwa kwa makini sana kwa kuweza kurudisha amani katika jimbo la Ituri nzima.
Ukiangalia kuna hao FRPI, kuna CODECO, kuna Zaire, kuna hao wengine ambao umetaja
FR chini ya kilima.
chini ya Kilima, chini ya Tuna, wengine. Sasa ni wapi ambao wamekubali kujiunga katika mchakato wa amani, ambao walio saini haya makubaliano ya maridhiano iliyopita?
Vikundi vyote walikubaliana kwa ajili ya amani, wote walisaini makubaliano huko Aru, lakini juma chache tu wameanza shambulia, ni shida kabisa.
Tumalizie taarifa zetu mjini Kinshasa ambako tunaungana na mwandishi wetu Mumbere Rodrick Vutala akituangazia yale yaliyojiri wiki nzima mjini Kinshasa.
Lakini kile ambacho kimejiri siku ya leo hapa mjini Kinshasa ni kwamba ule mkataba wa amani ambao viongozi wa bunge za Francophonie wanapokutana nchini Ufaransa, ikiwakilishwa na spika baraza la bunge Vital Kamerhe Kaningini King, wote wamekubaliana juu ya amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini mbali na hayo ni ule mkataba ambao huko una mazungumzo kwa mradhi ambayo yako yanafanyika pale Doha kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Wananchi wanasubiri kwa hamu matokeo haswa ya amani ambayo ndio kipaumbele katika mazungumzo hayo ambayo yanasubiriwa, yatazamiwa kwa karibu na kwa umbali na Wakongomani, hasa vyama vya kisiasa. Lakini mrengo wa upinzani unasema kwamba Doha haitatoa matunda yoyote. Nilizungumza siku chache na katibu mkuu wa chama cha MDV Auguste Bisimwa, ambaye ni katibu wa chama cha aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Justin Mudekereza katika kura ya urais iliyopita, amesema kwamba hiyo haitaweza kuleta chochote. Amesema kuwa kipaumbele ni kuelewana kati ya Wakongomani, kusema meza mazungumzo kati ya Wakongomani kama inayokusudiwa na viongozi wa kidini kama SSA na Sengo. Amesema hii ndio kipaumbele cha kupata amani. Lakini kwa upande mwingine wa mrengo ulioko madarakani nchini DRC, unaona kwamba huenda Doha kukatoka suluhu kwa matatizo, na ikiwa kusudi lao kumaliza vita vya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi haya ni mojawapo yanayojiri na haswa hali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo vifo vinaripotiwa, mauaji holela raia katika ukanda Beni na Ituri na hata Rutshuru, na hiyo tuseme inasumbua sana usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mojawapo ya habari zinazoendelea kutikisa raia na kuzungumziwa hapa na pale kwenye vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile kesi ya maradhi ya monkeypox ambayo imeripotiwa huko Sanguru, ikiwa ni visa vya watu 4,300 ambao wameripotiwa kudakwa na maradhi haya ya monkeypox. Kusema kwa Nusu kwa machache, hao ndio yanajiri hapa mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni hayo kwa siku ya leo, usikose kusikiliza MTV1 Online. Karibu tena, Hassan Kiawere amekuletea matangazo ya leo.